Bila kupita darasa la ubatizo. Mwongozo wao ni Biblia, mwongozo wao ni Biblia yasema. Wale darasa la ubatizo mwongozo wao ni mafundisho ya Biblia. Hawa darasa la furaha mwongozo wao ni Biblia yasema. Biblia yasema ile inatuelekeza kujifunza kiunagauba, kujifunza moja baada ya nyingine imani za msingi la kanisa la Waadventista wa Sabato. Na mwalimu wao ni mzee wa kanisa au mchungaji ama shemasi mkuu au mkuu wa huduma, yeyote kati ya hawa. Na muda wa hili darasa la furaha huwa ni miezi 6 tu, sio zaidi, miezi 6. Hivi miezi 6 ina sabato ngapi? Ikiwa mwaka una sabato 52, miezi 6 ina sabato ngapi? 20 ngapi? 26, si ndio? 26 hiyo atakuwa tayari ameshajifunza imani za msingi karibia zote. Msingi za kanisa la Adventista wa Sabato ziko ngapi ndugu zangu wa Sabato wenzangu? Ziko ngapi? 28, si ndio? Ambazo hizo zinatengeneza mafundisho mangapi ya kanisa? Basi ninyi mmesha qualify. Hata Yesu akija leo tunaenda mbinguni. Sema amina. Ninyi mnajua sana. Kuna wengine hawajui, kuna washiriki hawajui hili kanisa kama lina mafundisho 6. Alafu ndani ya mafundisho 6 msingi 28. Sasa muda wao ni miezi 6 peke yake. Sasa darasa lingine ni darasa la Biblia. Darasa la Biblia, darasa hilo la tatu. Wanachama wake ni wageni wetu ambao sio Waadventista wa Sabato, ambao wamekuja kusali pamoja. Wageni wakija, msiwapeleke kwenye lesoni, mtawachanganya. Ndio maana nikasikia siku moja mtu anasema, yani uwezo ukabishana na Mwadventista Msabato ukamshinda. Kwa nini? Nikauliza, kwa nini huwezi kumshinda? Wao bwana, siku ya Sabato kabla hawajaingia kwenye ibada kuu wanakuaga na darasa la kubishana. Wanafundishwa namna ya kubishana. Na kwa hivyo huwezi ukawashinda wa Sabato kwa hoja, wanajua kupangilia hoja. Jamani, lile sio darasa la kubishana. Lile ni darasa la kujifunza nini? Biblia. Tunaangalia muongozo wa kujifunza Biblia na tunakamilisha moja ya lengo la shule ya Sabato, kujifunza nini? Maandiko matakatifu. Kwa hiyo wageni wanapokuja hatuwapeleki kwenye bobea andikoni, hatuwapeleki kwenye lesoni, tuna darasa lao linaitwa darasa la Biblia. Wanachama wake ni wageni wetu ambao sio Waadventista wa Sabato ambao wamekuja kusali pamoja. Mwongozo wao ni Biblia yasema. Mwalimu wao ni mzee wa kanisa. Ila angalizo hili, sio tu mzee wa kanisa. Mwalimu wao anapaswa kuwa mzee wa kanisa, lakini awe na roho ya uinjilisti. Mzee wa kanisa mwenye roho ya uinjilisti ndiyo anayepaswa kufundisha darasa hili, au mkuu wa huduma mwenye uzoefu wa mafundisho ya imani zetu za msingi za kanisa la Waadventista wa Sabato. Na muda wa darasa hili lenyewe huwa halina ukomo. Atakapoonekana ameongoka na kuamini, ndipo anahamia darasa la ubatizo. Kwa ile yenyewe lipo tu, lipo. Yaani darasa hili ni kama lile darasa la ngoja basi nisiliseme. Nisiliseme hilo, sije nikakwaza watoto wangu hapa. Sasa naomba nikimbie sasa kwenye kitu kingine. Mtaala wetu ulibadilika na kulikuwa kuna mtaala mwingine mpya, niuzungumzie kidogo huu.
Mtaala wa ule darasa la 0 mpaka miezi 12. 0 mpaka miezi 12. Darasa hili lina miongozo kadhaa. Kitabu moja ni kitabu cha mzazi na mwongozo wa watoto wachanga wa miezi 0 hadi 12. Hili darasa jipya ambalo limezinduliwa mwaka huu lenyewe linaendeshwa kwa miongozo mingapi? Miwili. Moja ni kitabu cha mzazi, mbili ni mwongozo wa watoto wachanga. Sasa utaniuliza, watoto wachanga wanajua kusoma? Wanajua kufanya nini? Sikiliza. Mwongozo huu kwa sababu unamuhusisha mzazi na mtoto. Kuna sehemu ya chakula cha mzazi na kuna sehemu ya chakula cha mtoto mchanga. Kwa kila mtu anapata dozi yake kwa wakati stahiki. Na mara nyingi hawa wanajifunza kuanzia nyumbani, alafu wanakwenda kumalizia kanisani. Sasa tuanze na hiki kitabu cha mzazi. Lengo kuu ni nini? Lengo kuu la kitabu hiki, mwongozo huu, ni kuwatia moyo wazazi katika malezi. Kuwatia moyo wazazi katika malezi, kuwapatia mawazo na kuwaandaa kwa ajili ya mikakati ya kivitendo. Maana darasa hili linahusisha vitendo zaidi. Vitendo vya kukuza maisha ya kiroho ya watoto wetu, ya mtoto wake. Kwa sababu mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu Muumbaji. Kusoma Zaburi 127 mstari wa 3. Hakuna aliyetuma maombi kupata mtoto wa kiume ama wa kike, lakini hata kuzaa tu au kuwa na mtoto ni kwa neema ya Mungu iliyo na wajibu mzito mno katika malezi ya kimwili, kiakili, kiroho na kijamii. Mungu akishakupatia neema ya kuwa na mtoto, hiyo ni zawadi kutoka kwa Bwana. Ni Bwana amekuamini kwamba una uwezo wa kumlea huyo kiakili, kiroho, kimwili na kijamii. Maana kuna watoto, kuna wazazi wengi wametamani watoto na wana uwezo wa kuwalea lakini hawajapata watoto. Kwa hiyo kupata watoto ni neema ya Bwana, wapendwa. Na ndio maana Mama White anasema katika kitabu cha Malezi ya Watoto, Child Guidance, ukurasa wa 21, anasema zaidi ya hekima ya kibinadamu inahitajika kwa wazazi katika kila hatua ili waweze kuelewa namna bora ya kuwaelimisha watoto wao kwa ajili ya maisha yenye manufaa, yenye furaha hapa na kwa ajili ya utumishi wa juu na furaha kubwa zaidi baadaye. Sasa namna gani ya kutumia hichi kitabu? Tuanze na kitabu cha mzazi. Lengo kuu la kitabu hiki ni kukuza mawazo ya vitendo na nyenzo ili uweze kutengeneza program nyumbani kwa urahisi ili kukuza uelewa na upendo wa mtoto wako kwa Yesu. Niliwahi kuexperience hili darasa. Yaani sikiliza, hili darasa ukiwa pale nyumbani, kama una mtoto mchanga, ni mjamzito, umejifungua salama, mtoto wako ana mwaka 0 mpaka miezi 12, unapaswa pale nyumbani utenge eneo maalum kwa ajili ya kujifunzia mtoto. Kwamba muda wangu ndio umeisha mara hii. Basi bwana. Na kwa sababu sitaki kula dakika za watu, acha niishie hapo. Joyce Swai, njoo tupatie ombi. Wakati anakuja, kitabu hiki kidogo cha mzazi kimekusudia kumfanya mtoto wako ambaye moyo wake mchanga unahitaji kupendwa au unahitaji kupandwa ukweli wa neno la Mungu kwa njia inayofaa na kufanya ujenzi wa tabia kubwa kuwa jambo la msingi kuliko kazi zote chini Ya jua. Kesho nitamalizia hatua ya mtoto mchanga kukua pamoja na Yesu, na tutaanza kuangalia mgawanyo wa hiki kitabu ili tukitoka hapa tukaanzishe hili darasa. Kwa neema ya Bwana kesho nitagusa tu hili darasa la wachanga, alafu nitagusa na bobea andikoni. Nitakuwa japokuwa muda wangu bado ulikuwa haunitoshi, huenda ningemaliza kile nilichokitarajia, lakini basi tunapata kidogo, tutapata tena siku nyingine kingine. Joyce, tupatie ombi. Niwaombe tusimame tuombe.
Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa hili somo ulilotupa. Tunakushukuru kwa kuwa tumeelewa. Mungu tusaidie tuweze tukalifanyia kazi. Endelea kubariki vipindi vingine vinavyokuja, na pia endelea kumbariki pasta, endelea kutupa masomo mazuri. Naomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawakaribisha wote ambao mnaendelea kutufuatilia kupitia mitandao na YouTube ya Southern Tanzania Union Mission. Karibuni, tuko katika mwanzo wa ratiba za siku ya leo. Kipindi ambacho kimetamatika ni kipindi cha departmento, na pastor atakuwa akifuata Pastor Nashumba kutuletea kile kipindi ambacho amekiandaa kwa ajili yetu asubuhi ya leo. Na wakati pastor akiwa anajiwekaweka sawa kwa dakika 5 zilizosalia, kwaya ya Right Bearers watamkaribisha Pastor Nashumba hapa juu, naomba wasogee. Lakini pia nawakumbusha kutembelea meza ya wainjilisti wa vitabu pale kwa ajili ya kujipatia nakala ambazo zitawasaidia kujiweka sawa na kumkaribia Mungu, na mambo mengine yote yatakuwa yanakwenda sawa sawa. Shule mbalimbali zinatufuatilia kupitia YouTube channels mbalimbali, Kongowe Adventist pale Pwani na Mbeya Adventist pale Mbeya, wanaendelea kubarikiwa na mikutano hii ya makambi. Mungu awabariki sana. Leo ni siku ya matoleo. Wale ambao tumeandaa sadaka zetu tuendelee kuziweka sawa, muda utakapofika tutafanya hivyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Karibu sana, Mungu awabariki. Tuko hapa katika kuanza ratiba ya siku ya leo.
Dhambi zangu ndugu yangu na zako ulozitenda huko, japokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe. Dhambi zangu ndugu yangu na zako ulozitenda huko, japokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe.
Mimi Bwana wangu, maovu mengi nimefanya, siwezi hata simulia makosa yangu. Bwana unisamehe. Bwana wangu leo mimi naja, Bwana unirehemu, miguuni pako nimeketi, Bwana unisamehe. Wewe ni mwingi wa rehema, tena ni mwingi wa fadhili, waja wako tunaomba, Bwana utusikie. Bwana wangu leo mimi naja, Bwana unirehemu, miguuni pako nimeketi, Bwana unisamehe. Wewe ni mwingi wa rehema, tena ni mwingi wa fadhili, waja wako tunaomba, yeah. Bwana wangu leo mimi naja, Bwana unirehemu, miguuni pako nimeketi, Bwana unisamehe. Wewe ni mwingi wa rehema, tena ni mwingi wa fadhili, waja wako tunaomba, Bwana utusikie.
Bwana wabariki sana waimbaji kwa wimbo huo, na niwaalike wanamkutano wote tusimame tuweze kupata ombi. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya huduma ambazo zimepita, somo la idara sambamba na huduma ya uimbaji. Na sasa Bwana, tunapoenda katika kipindi kingine, tunaalika uwepo wako ukae pamoja nasi. Ndilo ombi letu kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, amina. Niwakaribishe katika siku nyingine tena ya wasilisho hili, wasilisho ambalo tulisema litajikita au litaangazia mada mchanganyiko kuhusiana na habari ya uwakili. Na wale ambao tulikuwepo jana tuligusia habari za mambo yanayotupotezea muda, tuliona mambo yanayotupotezea muda, lakini pia tuliona ya kwamba katika talanta zote alizozitoa Mungu kwa mwanadamu, talanta hii ya wakati ndiyo talanta iliyotolewa kwa viwango sawa. Yaani katika talanta zote ambazo Mungu amezitoa, ni talanta ya wakati ndiyo imetolewa kwa viwango sawa. Kwa maana kwamba aliye mrefu na aliye mfupi wote kwa siku wana masaa 24. Aliye mwembamba na yule mnene wote kwa siku wana masaa 24. Mvulana kwa msichana, mwanaume kwa mwanamke, kijana kwa mzee, na hata mtoto aliyezaliwa leo yeye naye pia anayo masaa 24 kwa siku. Na huenda ikawa ndiyo sababu ya ile nukuu tuliyoisoma jana kama sio juzi, ya kwamba katika talanta zote ambazo Mungu amempatia mwanadamu, talanta itakayokaguliwa kwa undani zaidi ni hiyo talanta ya wakati. Na tunafahamu ya kwamba maandiko matakatifu yanaweka wazi katika ile Ayubu sura ya 14 na ule mstari ule wa kwanza, lipo fungu ambalo ni maarufu sana, linasema ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni nyingi mno. Siku zake za kuishi ni za namna gani? Ni chache, tena zimejawa na nini? Na taabu. Na ukirudi katika Zaburi 90 mstari wa 10, ametaja idadi ya hizo siku, amesema ni miaka mingapi? 70. Na ukiwa na nguvu ni miaka mingapi? 80. Mtu mmoja alijaribu kufanya hesabu ya miaka kwa namna ifuatayo. Alisema mtoto anapozaliwa mpaka aanze kupelekwa shuleni ni miaka mingapi? Si la kwanza anaanza na 7, si ndio eh? Japo sasa hivi pia wanaweza kaanza na 6 au chini hapo. Tuchukulie 7. Mtoto anapokuwa na 0 mpaka 7 tunasema ni dependent. Ni mtoto ambaye ni tegemezi. Hana chochote anachoweza kukifanya kama output kwenye jamii yake. Anaishi maisha ya kutegemea. Ni kula, kulala, kula, kulala, hana anachokizalisha. Sasa chukua hiyo miaka 7. Shule ya msingi kabla hawajabadilisha mtaala, maana sasa hivi nimeambiwa ni miaka 6. Lakini tuchukulie ile miaka mingine 7, anapoanza darasa la kwanza, huyo mtoto sio wa kwako. Kwa mujibu wa sheria za nchi ya Tanzania ni wa serikali. Ndio maana huwezi ukamgusa, hauwezi ukamuozesha, hauwezi ukamuajiri, hauwezi ukafanya lolote, maana sio wa kwako. Miaka mingine 7. Jumla mingapi hapo? Imekuwa mingapi hapo? 7 7 inakuwa 10 na ngapi? Haya, sekondari kwa maana ya form 1 mpaka form 4 ni miaka mingapi? 4. Jumla inakuwa mingapi? 18. Haya, kidato cha 5 na cha 6 miaka mingapi? 2. Inakuwa 10 na ngapi hapo? 20. Halafu chuo, kozi ya chini kabisa ya chuo, kozi ya chini kabisa chuoni ni ya miaka mingapi? 3. Jumlisha kule inakuwa ngapi? Inakuwa ngapi? 25. 23. Jana nilidokeza hapa kwamba kwa siku unatakiwa ulale masaa mangapi? Na kwenye siku kuna nane ngapi? 3, si ndio? Unatumia 8 ngapi? Kati ya 8 ngapi? Maana yake ni moja ya ngapi? Moja ya ngapi? Kwa lugha nyepesi ni kwamba 1 ya 3 ya mazini. Hapo hatuhesabu wale wanaosinzia kanisani. Hatuhesabu wale wanaolala mchana. Tunahesabu ni masaa 8 ya usiku tu. Kwa hiyo mtu akiwa na miaka 70, ili ujue amelala miaka mingapi, chukua 70 gawa kwa 3. Mnisaidie, ninapata ngapi? 23. 23 jumlisha 23. Halo? Ninaelezea matumizi ya muda, namna unavyotumia muda wako, namna ambavyo Ayubu alisema siku za mwanadamu ni chache. Tumepata 40 na ngapi hapo? 46. Na wewe mpaka umri wako ulionao mpaka sasa hivi, ukitaka kujua umeshalala miaka mingapi, gawa kwa 3 tu. Kama una 30, 10 hamna ulichofanya cha maana, ilikuwa ni usingizi. Ndio hesabu ilivyo. Haya, kula chakula, hivi vitu viko kwenye mtandao, unaweza ukavigugo ukavipata ili kuthibitisha. Wataalamu wanasema ule muda unaokaa mezani kula chakula, na kuna watu wanakula chakula mpaka sahani zinakauka kabisa, zinakuwa ngumu. Yaani wanamaliza kula wanaanza story, lakini on average wanasema mwanadamu akiwa na miaka 70 anakuwa ametumia miaka 3 ya kula chakula. Hatujahesabu wale wanaotembea barabarani wanakula mahindi, wanafanyaje, kila kitu ni kutwanga tu. Tunahesabu tu ile milo 3 ya siku, ni miaka 3. Ukitoka hapo chooni, Inakadiriwa kwamba kwa wastani ni miaka 2 mpaka 3. Sisi tuchukue 2. Yaani miaka 2 iliishia chooni. Na usishangae kwa sababu ukienda chooni sio kwamba masaa yana stop. Hivi ukienda uani kuna sehemu unabonyeza kwamba sasa naingia kwenye hiyo huduma, naomba saa zisimame, saa zangu zisimame. Hazisimami. Na ndio maana kuna mwimbaji mmoja aliwahi kutamka maneno fulani niliyapenda. Alisema kwenye maisha hakuna rehearsal. Wale waimbaji mnaweza mkafahamu maana ya rehearsal. Kwenye maisha hakuna rehearsal. Kila unachokifanya kinakuwa counted kwenye siku ulizopewa. Hakuna rehearsal kwenye maisha. Kwa hiyo chukua miaka 2 ya kule inakuwa mingapi? Kule tumepata 46, jumlisha 3 inakuwa 40 na ngapi? Na 9, jumlisha 2 ya kule inakuwa mingapi? 51. Okay, kuoga. Sana sana wamama ndio wanaoga na makeup na nini na kujipamba, kujiweka sawa. Wanaume tuliongea juzi ni sabato hata sabato. Kwa hiyo huenda kwa wanaume hapo wanaweza kapona, lakini on average ni mwaka mmoja na nusu mpaka miaka 2 ya kuoga. Tuchukue miaka 2 ya kuoga. Miaka ya kazi. Ukiingia tu hata sasa hivi kwenye Google kwamba on average mtu mzima anafanya kazi kwa miaka mingapi? Yaani yale masaa ya kazi yakijumlishwa yanatutengenezea miaka mingapi? Inakadiriwa kuwa ni miaka 10 mpaka miaka 13 na nusu. Sisi tuchukue miaka 10. Ukijumlisha pale miaka 10 tunapata ngapi? 60 ngapi? Haya, we ni msabato. Jumamosi ni wapi? Na kwa mwaka kuna programu ya nini? Ya makambi. Juma zima linaishia wapi? Kwenye makambi. Haya, hatujahesabu effort, hatujahesabu mazoezi ya kwaya, hatujahesabu ushuhudiaji, hatujahesabu programu gani. Tujifanye napo kanisa linakula miaka 2. Sijui hata hesabu mmeishia wapi. 60 ngapi? Mara 65, mara 33. 63 eh? Okay, haya tuendelee. Shughuli za kijamii. Wewe hauishi peke yako, unaishi na jamii. Sisi ambao tunaishi vijijini, sijui maendeleo, mnaenda kuchonga barabara huko, mara sijui fulani kafiwa, mnahamia msibani, mara sijui kuna harusi ya nani. Ni shughuli za kijamii ambazo ni lazima uziattend. Una ndugu zako wanaugua na kuuguza, lazima uhudhurie shughuli za kijamii. Tuchukulie shughuli za kijamii ni miaka 3. Hapo hatujahesabu wanasiasa. Kuna wananzengo humu, mna vyama vya siasa. Mnaenda kwenye shughuli za ujenzi wa chama. Mnaenda sijui kufanyaje, kutafuta wanachama. Hatujahesabu yote hayo. Lakini tuchukulie hiyo miaka 3 ya shughuli za kijamii inakuwa 60 ngapi? 68. Haya, wewe mwenyewe kuna muda fulani unaamka siku moja unasema leo sijisikii vizuri, leo sina mood, niko moodless, mara umeugua malaria kidogo, typhoid imekuja hapo, sijui na purukushani gani hapo. Tujifanye mwaka mmoja ulikuwa hospitalini unaugua tu. Iwe ni hospitalini au ni nyumbani. Kwa sababu ukiugua maisha hayasimami kwa sababu mheshimiwa unaumwa. Safari inaendelea. Hapo hatujahesabu umbea, majungu na vitu vya namna hiyo. Maana ni miongoni mwa kazi ambayo inaajiri watu wengi sana siku hizi. Majungu na umbea. Na ukijiona katika ulimwengu wa leo bado una marafiki ambao mnakaa vikao vya kujadili watu, hao marafiki wakimbie haraka sana. Wanakupotezea muda wako. Kama hauna marafiki za Mungu, kama hamna marafiki ambao mnajadili habari za malengo, habari za namna ya kukabiliana na changamoto za maisha, hao marafiki hawakusaidii. Unapoteza muda wako. Conversation za namna hiyo achana nazo, leave the table. Achana na meza hiyo kabisa. Maana haina msaada wote kwako. Na muda wako ni wa thamani mno. Ukihesabu kwa wamama muda ni mwingi zaidi, wanapoteza muda mwingi kuliko wanaume. Hatujahesabu wakiwa wajawazito ni miezi 9. Na mara nyingi wao hawafanyi kazi.
Ni vurugu tu zinaendelea humo ndani ya nyumba. Anaweza kukwambia nataka samaki na hamu ya samaki leo. Kileta anakula jicho tu. Kusema nimeshiba. Kitoka hapo anasema sijui nataka mahindi yaliyochomwa alafu yakachemshwa. Vitu ambavyo hata havipo duniani, lakini unaleta, hauna namna. Kuna muda wanapokuwa wajawazito huwa anashauriwa hata shughuli zile nzito nzito aachane nazo, apumzike. Ile postnato na antenato zote hizo zinamuhusu mama huyo. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba miaka yako hata kabla haujazaliwa ilishaisha. Walionielewa wapunge mkono. Kama kuna kitu cha kutumia kwa umakini uliopitiliza ni habari ya muda. Naomba nisome dondoo nyingine alafu nihamie kipengele kinachofuata. Pale pale kwenye Lulu za Uzima ukurasa wa 241, Mama White anasema thamani ya wakati haiwezi kupimika. Thamani ya wakati haiwezi kupimika. Na ndio maana kuna kauli moja hapa niliikataa jana, inasema time is money. Hapana, time is more than money. Muda ni zaidi ya pesa. Unaweza ukapoteza pesa ukaipata, lakini muda ukienda umefanyaje? Umeenda. Ndio maana mimi jana kwa mfano hapa nilichelewa kipindi, nikaambiwa dakika zako ni 15. Ni 15. Huwezi ukasema eti nitaibia cha mbele, unaibia cha nani? Na ukishaibia tena cha mbele, na wa mbele atakuja aibie tena, mwisho wa siku mnatoka hapa saa 2. Kwa hiyo muda ukienda umeenda. Na kuna rafiki yangu mmoja aliniambia maneno yafuatayo. Alisema hivi: kwenye maisha jitahidi watu wasichukue vitu vyako viwili. Yaani wachukue kimoja kati ya viwili, wasivichukue vyote viwili. Pesa na muda. Yaani ni bora mtu umpe pesa yako lakini asichukue muda wako, au umpe muda wako asichukue pesa yako. Sasa ikifikia hatua anachukua pesa yako na muda wako, huyo mtu anakutawala. Biashara ilishaharibika. Kwa hiyo mjumbe wa Mungu anasema thamani ya wakati haiwezi kupimika. Anaendelea kusema Kristo alihesabu kila dakika kubwa. Kristo alihesabu kila dakika kuwa ya thamani kubwa, nasi tungefanya hivyo. Anamalizia kwa kusema maisha ni mafupi mno kiasi ambacho yasingechezewa. Maisha ni mafupi mno kiasi ambacho hayahitaji kuchezewa. Hata nyinyi wanafunzi mliopo hapa hamuhitaji kupoteza muda wenu. Na ndio maana kuna ratiba ya kuamka, kuna ratiba ya kujisomea, kuna ratiba ya vipindi. Tengeneza mazoea na mazingira ya kuendesha maisha yako kulingana na muda. Wakati nasoma mahali fulani tuliletewa walimu fulani hao wazunguzungu waliokuwa wanakuja kuvolunteer. Yule bwana akikwambia njoo, labda umeomba appointment naye, akakwambia njoo saa 3 kamili. Ukienda saa 3 kasoro dakika 10 na nyumba aliyokuwa anakaa ilikuwa ina vioo, unaweza ukagonga mlango, unamchungulia, unamuona yuko sebuleni anafanya shughuli zake, haitikii hiyo hodi. Haitikii. Unagonga we mpaka unaamua unaacha mwenyewe, na anakutazama hivi anakuona. Akiangalia saa anagundua bado muda tuliokubaliana haujafika. Ikifika saa 3 kamili unashangaa, oh, karibu, karibu sana, ndio anakufungulia mlango. Hasa sisi wa Afrika tunaanza kujiuliza, huyu jamaa ni chizi, kiuhalisia chizi hapo anakuwa ni nani? Wewe umeambiwa saa 3 kamili, wewe unaenda saa 3 na dakika kasoro 20. Maana yake hauna kazi ya kufanya. Jifunze matumizi sahihi ya muda. Na niwaambie wapendwa, ukifaulu kwenye muda umewini. Yaani ukifaulu kwenye muda umewini hata kwenye maisha. Sisi wachungaji tuna uzoefu. Wakati fulani unatangaza baraza la kanisa saa 4, niliongea juzi, baraza linaanza saa 6. Lakini kwenye hiyo saa 6 mnayotangaza kuna aliyewahi saa 4 alishafika kanisani. Mnampandikizia kitu gani? Kwamba wa saa 4 hana kazi, tunamsubiria mheshimiwa anayekuja saa 6 ndio tunaanza vikao. Hatuwezi kwenda kwa namna hiyo. Kwa hiyo jitahidi, tumia muda wako vizuri. Ni namna gani unaweza ukatumia muda? Nimalizie kwa kipengele hicho, alafu niende kipengele kingine. Unawezaje kutumia muda wako vizuri? Ni kugeuza yale yanayopoteza muda, niliyataja jana. Namba 1, jiwekee malengo na uyaishi. Weka malengo na uyaishi malengo yako.
Jambo la pili, tengeneza ratiba ya mambo yako. Ishi kwa ratiba. Weka utaratibu. Usipende kuwa mtu unayeamka afu na ujiuliza hivi leo sasa inakuaje? Leo naenda wapi? Jenga mazingira ya kuitengeneza ratiba ya mambo yako na kuiishi pia hiyo ratiba. Ujue kwamba kesho ninapoamka safari ni sehemu fulani. Kesho ninapoamka ni mahali fulani. Uwe na ratiba. Wakati fulani hao wanakwaya huwa nawapenda. Naweza mkawaalika mahali fulani kwamba jamani tunawaomba pale Tunduma au Mbeya. Wanawaambia sisi ratiba yetu ilishajaa ya mwaka mzima. Ilishajaa. Na sisi Wasabato huwa tunajifanya ni wa kiroho zaidi kuliko uhalisia. Jamani, unajua hii ni kazi ya Mungu. Mungeangalia tu namna. Hapana, kazi ya Mungu pia inahitaji utaratibu. Na miongoni mwa kielelezo cha utaratibu ni kuweka ratiba na kuishi. Kwa hiyo weka ratiba na uishi. Jambo jingine la tatu la namna ya kutunza, ya kutumia muda wako vizuri, kuwa na vipaumbele. Set priorities. Usikubali kuendesha mambo tu bila vipaumbele. Vipaumbele vinakusaidia kujua kwamba leo unatakiwa ufanye nini, nini kiachwe, nini kisubirie kesho, na maisha yanazidi kusonga mbele. Lakini jambo la nne ambalo nililielezea pia jana, epuka uahirishaji wa mambo. Epuka uahirishaji wa mambo usio wa lazima. Pale ambapo hakuna ulazima wa kuahirisha mambo, usikubali kuahirisha mambo. Linalowezekana kufanyika leo lisingoje lini? Kesho. Jambo la tano, tumia mitandao ya kijamii kwa hekima na busara. Tulieleza wale wenye simu za smartphone, nadhani mtakuwa ni mashahidi. Kwa mfano mtandao kama wa Facebook, huwa kuna sehemu wanapima time ambayo umeitumia kwenye screen, eh? Wale watu wa IT nadhani mnaweza mkawa mnafahamu hilo jambo. Kuna mahali fulani nadhani hata simu za kisasa karibu zote inaweza ikakuhesabia masaa au dakika ulizozitumia simu kwenye kuifungua, ni muda gani screen yako ilikuwa active. Kwa hiyo kuwa na hapo kuja swala zima la matumizi ya muda. Lakini jambo la sita, pangilia mambo yako. Pangilia mambo yako. Hakikisha kwamba mambo yako yanaenda kwa mpangilio. Hiyo point inafanana na ile ya kuweka ratiba na kuishi. Lakini jambo la mwisho katika namna ya kutumia muda vizuri, tambua mambo yanayokupotezea muda na dhamiria kuyaacha. Lazima uzitambue zile distractions. Tambua yale mambo ambayo unayaona ni kana kwamba yanakuvuta, yanakutoa kwenye njia yako, na hayo tambua, dhamiria kuyaacha. Na kwa sababu kauli mbiu yetu inasema I will go trusting in Jesus, tunaamini kwamba kwa yeye yote yanawezekana. Huo uraibu unaokupotezea muda una uwezo wa kuushinda. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema nitagusia vipengele vinne vya uwakili. Naomba nimalizie vilivyobaki viwili, alafu kesho tutagusia jambo jingine la muhimu sana, au jioni kama muda uta. Kipengele cha pili, cha tatu cha uwakili. Jana tuliangalia siku ya kwanza uwakili wa mwili, siku ya pili tukaangalia uwakili wa muda ambao ndio tumemalizia leo. Kipengele cha tatu ni uwakili wa talanta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwakili wa talanta na karama. Uwakili wa talanta na karama. Ni nani katika wanafunzi anaweza kuniambia tofauti ya karama na talanta? Kuna zawadi iko hapa. Anaweza kuniambia tofauti kati ya karama na talanta? Anyoshe mkono. Ukiotea kuna buku hapa inazengea zengea. Eh? We unayo unasema ndogo. Hii nauli mpaka mjini kwa taarifa yako. Ehe, tofauti ya karama na talanta ni ipi? Okay, karibu. Kale ka kijana pale si unaweza kukapatia mic. Au unaweza ukaja tu ukakimbia hapa kama haita disrupt program ya inayoendelea pale mbele. Ehe. Hebu tuambie tofauti ya karama na talanta kwa sentensi fupi fupi tu.
Njoo tu hapa mbele chap chap. Naona kuja kwa ajili ya swali hilo. Umeshajua kwamba huyo atakosea. Wewe ni kiboko.
Karama ni zawadi ambayo unayopewa na Roho Mtakatifu ili kufanya kazi yake Mungu, mfano uimbaji, uinjilisti, karama. Lakini talent ni kitu ambacho talent is the ability, yani ni kitu chochote unachozaliwa nacho ukiwa mdogo.
Haya, baki hapo hapo. Unajibu tofauti na la huyu. Ni kama hilo hilo. Mnaruhusiwa kweli kuwa na hela shuleni? Jibu lako ni kama hilo hilo. Haya, hii hapa mtaenda mtatoa zaka na sadaka juu kesho. Sabato ni lini? Muanze na zaka na sadaka afu ndio mengine yafuate. Jibu ni hilo tu kwa ufupi. Talanta ni ule uwezo wa asili ambao mtu anazaliwa nao. Karama ni ule uwezo ambao mtu anapewa na Roho Mtakatifu kama matokeo ya kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na ndio maana wakati mwingine karama zinaitwa karama za Roho. Na talanta kwa mujibu wa Biblia inatolewa kwa wanadamu wangapi? Wote. Halo? Halo? Talanta inatolewa kwa wanadamu wangapi? Wote. Yaani anayesali asiyesali, anayekiri uwepo wa Mungu asiyekiri uwepo wa Mungu, wote wanazaliwa na talanta. Lakini tunapozungumzia habari ya karama ambazo mara nyingi Biblia inazitambulisha kama karama za Roho, ni ule uwezo ambao mtu anapewa mara baada ya kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wakorintho wa kwanza 14 na ule mstari wa 12 anasemaje? Anasema vivyo hivyo na ninyi kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, muzidi sana kuwa nazo ili kulijenga nini? Kanisa. Kwa hiyo lengo la karama za Roho kama alivyozungumza binti hapa, makusudi yake makubwa, of course karama na talanta makusudi yake ni mamoja, ni kumtukuza Mungu. Lakini tunapoenda kwenye habari ya karama za Roho inakuwa more specific kwamba yenyewe imejikita katika kuifanya kazi ya Mungu, kulijenga kanisa la Mungu. Talanta ni ule uwezo wa asili ambao mtu anazaliwa nao. Kwa mfano uchoraji unaweza kuhesabika kama talanta, lakini karama yenyewe ni ule uwezo ambao mtu anapokea mara baada ya kuwa amemkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wakorintho wa kwanza pia 12 na ule mstari wa 8 anaeleza, anasema, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, maarifa apendavyo Roho yule yule, mwingine imani katika Roho yule yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye ya kila mtu kama apendavyo yeye. Na hizi karama na Roho zinagawiwa si kwa utashi wako. Tumesema talanta inatolewa tangu unapozaliwa, ni uwezo unaokuwa nao, haukuomba kuzaliwa na uwezo huo. Vivyo hivyo kwa habari ya karama za Roho, hakuna anayeomba kuwa na karama hizo za Roho, hapana. Badala yake, kwa mujibu wa hili fungu linasema Roho anamgawia mtu kwa jinsi apendavyo yeye. Na bottom line, kwa mujibu wa mafungu haya ni kwamba kila mmoja aliyeweka dhamira ya kumfuata Kristo, zawadi hii anaipokea. Kulikuwa na Viswahili baadhi ya makanisa anasema mimi sijui karama yangu. Kutokuijua karama yako haimaanishi hauna karama. Na wale ambao wamesoma kwenye Master Guides, nadhani huwa kuna mahali fulani huwa kuna maelekezo ya namna ya kuzitambua karama pamoja na talanta. Wale Master Guide, ni kweli au sio kweli? Kwenye zile fomu, kuna fomu fulani hivi na maswali karibu 60 hivi, unayajibu yale maswali yana namba 1, 2 mpaka 5. Halafu unajumlisha zile alama zinakuonesha ni karama gani ambayo wewe unayo. Kwa hiyo Kila mmoja wetu anazo karama, na makusudi ya karama hizi ni kwa ajili ya kuzitumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini kama tulivyosema, karama za Roho ziko more specific kwamba zinatolewa kwa ajili ya kulijenga kanisa. Hizi karama za Roho hazitolewi kwa ajili ya shughuli nyingine yoyote, hazitolewi kwa ajili ya kufanyia biashara, hazitolewi kwa ajili ya jambo lolote, zinatolewa kwa makusudi ya kuitegemeza kazi ya Mungu na hususani kulisaidia kanisa la Bwana. Niende kipengele kingine, muda wangu naona zimesalia kama dakika 10 ili nimalize kabisa vipengele vyote hivi. Nigusie uwakili wa mali au fedha. Uwakili wa mali au fedha. Nigusie kidogo habari ya uwakili, itakuwa ndio kipengele changu cha mwisho. Uwakili wa mali au pesa. Uwakili wa mali au pesa. Na kesho nitagusia kipengele kingine ambacho kitakuwa kinakazia hivi vipengele vyote ambavyo tumevieleza hapa. Uwakili wa mali au pesa. Ni ukweli usiopingika ya kwamba Biblia ina mengi ya kusema linapokuja swala zima la mali au swala zima la fedha. Na kuna nyakati fulani ambapo kumekuwa na mitizamo mbalimbali miongoni mwa waumini na washiriki juu ya swala zima la fedha. Kumekuwa na mitizamo mbalimbali juu ya swala zima la fedha. Maandiko yana mengi ya kusema juu ya pesa au mali. Kati ya ile mifano ambayo Yesu alitoa, kati ya mifano 38 ambayo Yesu aliitoa, mifano 16 ilihusu pesa au mali. Hii ni sawa na kusema katika mafundisho yote ya Yesu, mafundisho kuhusu mali au kuhusu fedha ni 40%. Mafundisho kuhusu fedha ni 40%. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani swala la fedha lina umuhimu mkubwa, na kwa namna moja ama nyingine linaathiri maisha yetu ya hapa duniani kwa wema au kwa ubaya. Biblia iko wazi ya kuwa mali zetu zote, haijalishi ni ndogo au ni nyingi kiasi gani, ni amana tumepewa na Mungu. Na Mungu ndiye mmiliki wa mali zote mikononi mwetu. Kumbukumbu la Torati 8 ule mstari wa 18, hili ni fungu maarufu. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa mujibu tu wa maelezo mafupi ya fungu hili ni kwamba utajiri au mali utakazozipata zinatakiwa zikuelekeze moja kwa moja kwa Mungu wa mbinguni. Na ndio maana nimesema kwamba katika ile mifano karibia 16 kati ya 30 na kitu ambayo Yesu aliitumia kufundishia habari za ufalme wa mbinguni, kati ya ile mifano 16, 38, mifano 16 iligusia mali. Hebu tuangalie mifano michache. Naomba mnisaidie kutaja mifano yoyote ile ambayo Yesu aliitumia kufundisha, afu tutakuwa tunaangalia je, ina uhusiano wote na mali. Mpanzi. Kwenye mfano wa mpanzi kuna mali? Kwenye mfano wa mpanzi kuna mali? Kwani zile mbegu zilinyesha kutoka mbinguni? Zile mbegu alizoenda kupanda mpanzi si alinunua? Okay, mfano mwingine, mwana wa namna gani? Mwana mpofanya aondoke nyumbani kwao ilikuwa ni nini? Kilichomrudisha ilikuwa ni nini? Mfano mwingine, kondoo aliyefanyaje? Yule mchungaji akawaacha kondoo wangapi? Akaenda kumtafuta kondoo mngapi? Kwa nini alienda kumtafuta kondoo mmoja? Ni mali, shilingi iliyopotea. Yule mama akaamua kusafisha nyumba yake mpaka aione ile shilingi iliyopotea. Ni ukweli usiopingika ya kwamba Fedha inaweza isiwe ni kila kitu, lakini ni kweli usiopingika ya kwamba fedha inagusa kila kitu. Mwambie jirani yako, pesa inagusa kila kitu. Maokoto ni ya muhimu. Unajua siku za hivi karibuni kuna watu tumekuwa tukijifariji kwenye hamuna. Unakuta mtu anasema, unajua ni bora ule ugali na chumvi kwenye amani kuliko ugali na kuku kwenye vita. Haya ni maneno ya kujifariji. Mimi hapa sifundishi utajiri, mimi nafundisha uwakili. Na niwaambie, ukiwa hata na kalaki moja unatembea sokoni, hata confidence inaongezeka. Unaweka na kamkono kamoja mfukoni. Ila ukipita sokoni unajua una 200 na empower na songesha zinakusubiria. Nyanya za watu unazikwepa. Nisije nikakanyaga nikadekishwa soko zima. Lakini ukiwa na 10,000 mfukoni, hata ukitembea unasema hizi nyanya kwani zinazidi 2,000? Wewe tembea twende bana. Pesa imo inakuongezea confidence. Kwa pesa haikwepeki. Wale ambao mnafundisha kwenye madarasa ya ndoa, miongoni mwa factors za migogoro ndani ya ndoa ni pesa. Pesa ikikosekana ni mgogoro, ikipatikana ni mgogoro. Wakati fulani kanisa limekuwa na mahusiano mabaya na pesa na watu wenye pesa. Na zipo nyakati ndani ya kanisa wale wenye pesa walionekana kana kwamba ni watu ambao hawasafiri kwenda mbinguni. Na walipewa kila aina ya majina. Wengine waliitwa ni Freemason, wengine waliitwa sijui ni watu gani, kwa sababu tu walikuwa na pesa. Na kwa sababu hiyo hata sisi tukawa na mielekeo ya kuona na kudhani ya kwamba pesa ni jambo baya. Na wakati mwingine ilipelekea mafungu ya Biblia yalinukuliwa kwa namna isiyostahili. Wapo watu waliosema fedha ni chanzo cha maovu yote. Hiyo Biblia gani unayosoma? Hakuna. Kwa hiyo pesa inaweza isiwe kila kitu, lakini ni ukweli usiopingika ya kwamba pesa inagusa kila kitu. Naomba niongee hili neno, linaweza lisiwe zuri sana, lakini kwa lengo la kufundishia. Wale ambao mpo kwenye makanisa mahalia, mje mfanye zoezi hili siku moja. Matangazo ya makanisa, matangazo ya kanisa kila Sabato, kati ya matangazo 10 yasiyohusu hela ni matatu tu. Ni wahudumu wa Jumatano, hilo halihitaji hela, japo anaweza akapanda bajaji kuja kanisani. Wahudumu wa Ijumaa kufungua Sabato na wahudumu wa Sabato, hayo hayahitaji hela. Lakini matangazo mengine yote, tangazo la kwanza makambi. Kwenye makambi hapo kuna hela sijui za kuhudumia wahudumu wa makambi, kuwalaza, kuwalisha, sadaka ya kambi, vyombo, sijui purukushani zote ni pesa. Tanga kundi letu kule 88 ni hela. Tangazo la 4, Sabato ya ujirani mwema ni hela. Tangazo la 5, yule mlei wetu yule ambaye tumempeleka kule Mahenge. Pesa katika ulimwengu wa leo haiepukiki. Huo ndio ukweli ambao tunatakiwa tuumeze, hata kama utaonekana kuwa ni mchungu. Kesho nitagusia kidogo ni namna gani maandiko yanatuelekeza sisi kama Wakristo, ni namna gani tunaweza kuwa na maisha ya kujitegemea, ni namna gani tunaweza kuwa na self-reliant life, na Biblia inasema nini kuhusu maisha ya kujitegemea. Tutaona ya kwamba kila anayeitwa Mkristo, Biblia imemtolea mwaliko na mwito wa kutafuta maisha ya kujitegemea. Na ili uweze kuwa na maisha ya kujitegemea, unawezaje kuwa nayo? Tutaangalia jioni au kesho. Bwana awabariki. Niwaalike tusipoenda kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ulitupatia afya njema ili tuweze kukutukuza pia kupitia miili yetu. Lakini tunakushukuru kwa sababu ulitupatia muda ili uweze kutuongoza katika maisha yetu ya hapa ulimwenguni. Asante kwa ajili ya zawadi ya talanta pamoja na karama. Vyote hivyo Baba umetupatia ili tuweze kuvitumia kwa utukufu wako. Lakini asante pia Baba kwa ajili ya mali na fedha ambazo wewe ndiye uliyeruhusu viweze kuwepo. Rasilimali mbalimbali ulizoziweka katika ulimwengu huu, na hatimaye ukamweka mwanadamu aweze kuzisimamia. Na ni ukweli usiopingika ya kwamba katika zama za leo kazi yako inahitaji kusonga mbele na inahitaji fedha. Na tunapokuwa tukijifunza masomo haya sisi kama watoto, lakini hata watu wazima, hebu yakakae ndani ya vichwa vyetu tukayaishi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunapoendelea na vipindi vingine, tunaalika uwepo wako ukawe pamoja nasi kwa jina la Yesu, amina. Bwana wabariki.
KITUNGWA and AGAPE CAMP-MEETING 2025. Ya, nikushukuru sana Mchungaji Nashumba kwa mafundisho mazuri ambayo yanatuhimiza na kututia moyo katika masuala mazima ya uwakili. Na kipindi kinachofuatia sasa ni kipindi kizuri cha mgawanyiko, na hivyo wakati Advent Brothers wanapanda hapa kwa ajili ya wimbo mmoja, nizidi kuwakumbusha kwamba kule nyuma ya eneo letu la mkutano kuna meza ya wainjilisti. Tafadhali jipitia pale, pata muda wa kupitia pale na ujipatie nakala yako walau moja, iwe kama kumbukumbu ya sikukuu hizi za vibanda, na itatembea na wewe kwa muda wa mwaka mzima mpaka mwakani, na hiyo itakuwa ni msaada mkubwa. Kumbuka, vitabu ni ujumbe wa kimya. Unakosaje kuwa na ujumbe wa kimya? Hawa mbele yetu ni Advent Brothers, na baada ya wimbo huo sote tutakuwa tukitawanyika kuelekea katika madarasa yetu. Vinginevyo, Mungu awabariki sana.
Home is where the heart is, my heart's own home. Though I never really had one to call my own, I've been given a key by the carpenter of Galilee. With interest paid, the title's made to me.
Home where there is no night, home where the sun's the light, the place I've been dreaming of so long. Loved ones there to welcome me, but His sweet face will be the first I see. When my journey's over, I am going home.
Everybody dreams going home, it seems. Lately, I'm no exception to the rule. Home is so much more. Windows, walls, and doors. Its warm embrace with smiling face is wearing you. Who, home,
Where there is no night, home, where the sun's the light, the place I've been dreaming So long. Loved ones there to welcome me, but his sweet face will be the first I see. When my journey's over, I am going home. Home, where there is no night, home, where the sun's the light, the place I've been dreaming of so long. Loved ones there to welcome me, but his sweet face will be the first I see. When my journey's over,